Nukta ya pili ni usawa na haki kwa Watanzania. Nyinyi wanahabari ni mashahidi. Kupitia political reconciliation, maridhiano ya kisiasa, tumeona leo. Ndio maana kuna watu wanajeuri, wanatoka, wanatukana, wanakejeli, wanaongea matusi, wanaongea, wanafanya mikutano, lakini miaka michache hapo nyuma hili jambo halikuwepo. Lakini yote hii ni usawa na haki kwa Watanzania wote ambao umeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa marika yote na makundi yote. Tumeona rais wetu amekuwa akitoa nafasi zaidi za uongozi kwa wanawake na vijana ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uongozi wa taifa, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa ni nadra sana kutokea kwake. Pia amekuwa mstari wa mbele kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kitu ambacho ni ishara tosha ya kujali haki na usawa wa kijinsia, na hili linathibitisha huruma ya mama wake. Nukta ya pili ni usawa na haki kwa Watanzania. Nyinyi wanahabari ni mashahidi. Kupitia political reconciliation, maridhiano ya kisiasa, tumeona leo. Ndio maana kuna watu wanajeuri, wanatoka, wanatukana, wanakejeli, wanaongea matusi, wanaongea, wanafanya mikutano, lakini miaka michache hapo nyuma hili jambo halikuwepo. Lakini yote hii ni usawa na haki kwa Watanzania wote ambao umeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa marika yote na makundi yote. Tumeona rais wetu amekuwa akitoa nafasi zaidi za uongozi kwa wanawake na vijana ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika uongozi wa taifa, kitu ambacho huko nyuma ilikuwa ni nadra sana kutokea kwake. Pia amekuwa mstari wa mbele kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kitu ambacho ni ishara tosha ya kujali haki na usawa wa kijinsia, na hili linathibitisha huruma ya mama wake.